E bwana, kiu kubwa ya Watanzania ni pale ambapo wanatarajia kumwona Mbwana Samatta katika msimu mpya wa EPL, lakini pia jezi ipo na utofauti mkubwa sana. Kampuni ya magari bwana ya Kazo ndio wameidhamini klabu ya Aston Villa, lakini pia wameidhamini klabu ya Everton. Kama unatarajia kumwona Mbwana Samatta kwenye kiwango cha hali ya juu zaidi, basi hakikisha pia unadondosha komenti yako. Lakini pia vipi kuhusiana na zile ripoti ambazo zinadaiwa ya kwamba klabu ya Besiktas imeonyesha nia ya kutaka kumsajili Mbwana Ali Samatta wakati ana miezi 8 tu tangu ambapo ametoka klabu ya KRC Genk nchini Ubelgiji na ametua pale Aston Villa na amefanikiwa kucheza miezi 8 tu. Je, ataikacha EPL na kuelekea ligi kuu soka nchini Uturuki kuitumikia klabu ya Besiktas? Basi komenti yako pia ni muhimu mwanamichezo. Hiyo sio story ambayo natakiwa kukupa, lakini story ni kwamba na habari njema kutokea nchini Ujerumani, kwa sababu chama cha soka kimeamua ya kwamba kuna uwezekano wa kuwaruhusu mashabiki kwa 20% kuhudhuria viwanjani bwana, kutokana na janga la virusi vya corona. Imepelekea mpaka ligi kadha wa kadha kughairishwa na nyingine kufutwa kabisa, tukishuhudia pia ligi 5 bora tofauti tofauti zikiwa zipo katika umalizaji wa namna ya kitofauti kabisa. Tulishuhudia PSG waliweza kutangazwa kwa mabingwa kabla ya ligi kumalizika. Tulishuhudia klabu ya Ajax Amsterdam ikiingia kwenye mgogoro na chama cha soka nchini Uholanzi kwa sababu ligi imemalizika bila ya mtu yoyote kufahamika kuwa ni bingwa. AZ Alkmaar, Ajax Amsterdam ni moja kati ya vilabu ambavyo vilikuwa vinatajwa kwamba huenda kati ya timu hizi mbili mmoja anaweza akawa bingwa, lakini yote hii imesababishwa na janga la virusi vya corona, imepelekea mpaka mashabiki wasiweze kuruhusiwa viwanjani. Lakini pia mchezo wa Liverpool na Atletico de Madrid pia uliweza kusababisha watu wengi kupata maambukizi ya virusi vya corona. Kwa hiyo swala la mashabiki kidogo liliwekwa pembeni, lakini hali imeonekana kutulia sasa hivi. Sio ugonjwa ambao sasa hivi unatishia sana kama ambavyo ulikuwepo hapo awali. Neymar Junior da Silva dos Santos amekwisha rejea viwanjani na tulimuona juzi katika mchezo wa ligi kuu soka nchini Ufaransa, France Ligue 1, lakini aliweza kutolewa kwa kadi nyekundu. Lakini mwanzo iliripotiwa kwamba amepata maambukizi ya virusi vya corona, lakini amerejea katika hali yake ya kawaida. Hivyo basi chama cha soka nchini Ujerumani kimeamua ya kwamba kutaruhusiwa kwa mashabiki kwa 20% waweze kuingia viwanjani kushuhudia vilabu vyao vikiwa vinasakata kabumbu. Kwa hiyo tushuhudie mashabiki kwa 20%. Kama kiwanja kinaingiza mashabiki 50,000, 60,000, basi 20% wataruhusiwa kuingia, wengine wataangalia mpira majumbani kwao. Ni kwa sababu gani kwa 20%? Ni kwa sababu ya kumaintain ile social distance baina ya shabiki mmoja na shabiki mwingine. Kwa hiyo hawataweza kujirundika sehemu moja viwanjani, bali watakuwa wanakaa kwa namna ya tofauti. Kama huku watakaa mashabiki 10, basi upande mwingine watakaa mashabiki 10 ili kuweza kumaintain ile social distance, kwa sababu corona bado haijaisha na shabiki bwana ni mchezaji wa 12 anapokuwa uwanjani. Hizi ni habari njema katika ligi kuu soka nchini Ujerumani. Je, ungetamani kuona ligi gani nyingine ikiruhusu mashabiki kuingia uwanjani? Mimi naitwa Eid Mula, dondosha komenti yako hapo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya SamMisago TV uweze kuwa wa kwanza kupata story yote ile kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. Lakini pia usisahau kumwambia Mungu asante kwa kile ambacho atakuwa anakubariki. Mimi naitwa Eid Mula, behind the camera anaitwa Philbert Kaheta. We out here.